Athoni aitũ mũrĩega, mũrĩega rĩngĩ, ithe mũtirĩ athoni. Asante sana baba. Mimi ninataka kutoa shukrani sana kwa viongozi wa dunia hii ya Ukambani. Baba, nimefanya kazi na hawa viongozi ambao unao, tulikuwa mawaziri pamoja. Nilikuwa waziri na Kivutha alikuwa waziri wa chamba, na Kivutha alikuwa ananiambia Kamanda, mambo ya chamba, mimi sitazikwa kwa zaidi ya eka moja. Huyu mzee hakuiba hata eka moja ya serikali. Huyu mnamuona haya. Huyu mama munaona Charity. Charity namjua kutoka 1990. Nimeshaenda hata kwa nyumba yake huko Kitui. Huyu ndiyo mama wa siasa ya Ukambani. Kama Ukambani munaweza kusema ni nani kiongozi wa siasa ya Ukambani, ni Mama Charity. Prime Minister huyo kijana gavana wa Machakos, huyo Mutua, huyo kijana alipewa kazi na Kibaki. Watu walikuwa wanasema hika kijana katafanya kazi namna gani? Lakini kijana alifanya kazi, huyu Mutua. Mimi nilikuwa waziri wa sport na nilikuwa namba moja kwa sababu ya kusaidiwa na Alfred Mutua ambayo yuko hapa. Mimi ninataka kukwambia baba, ukiona hawa viongozi, na ni viongozi wanachaguliwa na vyama vyao, hawachaguliwi ati kwa wingi wa chama, ni watu ambao wamekomaa na wamekomaa kisiasa. Mimi ninataka kuwauliza watu wa Ukambani, sisi watu wa Central tumepiga siasa miaka mingi, tumekuwa hatuko na baba, tumekuwa kila wakati tulikuwa tunasema baba hatoshi, na sasa tunasema baba anatosha. Mimi ninataka kuambia, juzi kuna mtu alisema baba ana kifunguo ya Mlima Kenya. Nataka kumueleza yeye hiyo kifunguo yake ya hurubaro, hii tingatinga imeenda. Si mnajua baba ni tinga. Tinga amepanda mlima, tinga amepanda mlima, naye hurubaro anashuka, naye hurubaro anashunga, na tinga inaendelea mpaka itaenda kwa peak ile ya mwisho ya Mount Kenya. Mimi nimewaambia ya kwamba sisi watu wa Nairobi na Central Kenya wakati hii, sisi na kina Wakamba Muriathoni hatujawachana. Wakati hii ni wakati wa Baba Mandela. Kila kiongozi aulizwe, nchi hii ya Kenya umeifanyia nini? Mama Charity tunamjua vile amepigania ukombozi wa Kenya hii. Huyu mzee tumejua vile ameteswa miaka 10. Hawa wengine isipokuwa ni kulalia masindesi huko nyuma, wamekuwa na shida gani? Na kwa hayo machache, asanteni sana na msapoti baba.
Asante sana Mheshimiwa Kamanda.
Asante sana.
Asante.